Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Na wewe kama bado hauja subscribe unasikiliza this time around, ni time yako, of course haujachelewa. Fanya kusubscribe ili uendelee kupata matukio pindi tu pale tuna taarifa zinapotoka, stories zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye digital platform zote. Basi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusanyia wewe na tunakusogezea karibu na smartphone yako. Yes. Of course mambo ni mengi lakini muda ni mchache, lakini all in all, juu ya yote kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea karibu na smartphone yako. Sasa leo na story mbili za mtu mzima Harmonize aka Konde Boy Jeshi. Story ya kwanza hapa nitakugusia juu ya issue nzima ya yeye kuchora tattoo ya mpenzi wake, yani ya BRIANA TZ. Alafu story ya pili ni story ya kuhusiana na Harmonize kukataliwa na washikaji wenzake, yani wasanii wenzake wamemkataa baada ya tunafahamu Harmonize ameandaa tamasha lake la kuzindua ile album ya Ibra Konde Gang World Music Worldwide, lakini by the way basi wasanii wenzake walikuja wamemkataa. Wasanii gani unataka kuwajua? Uendelea kukaa hapo hapo, ila make sure that umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media. Yes. Tuanze na story ipi? Tuanze na story ya Harmonize ya kukataliwa, yani ya washikaji wamemsnitch, tuseme hivyo kiufupi ili watu waelewe. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize aliweza kuposti cover fulani hivi, picha yenye cover na iliorodhesha listi ya mastaa mbalimbali wa Bongo Flava na mziki wa Singeli ambao watajumuika wote katika siku hiyo ya show ya Ibra. Sasa baadhi ya wasanii hao ni Harmonize, Eddy Kenzo, Darassa, Skales, Awilo Longomba, Roberto, Mario, Ibra, John Frog, Bizo, Otile Brown, Fik, Famek, Jux. Hii list ya kwanza, yes, Jux, Blues Melodies, Angela, Wandogs, Ben Pol, Mabantu, Kili, Sarafina, Chidi, Stamina, Kusa, MC Bala, AT, Sholo Mwamba, Kinata MC, Barnaba, Dulla Makabila, Mwene Central Zone, Baddest, Maarifa, Lord Music, Mzua Bwax, Ambalulu pamoja na Dayna Nyange. Alafu chini kaandikwa Tabata Shule, Dar es Salaam, Machi 5 mwaka 2022. Hiyo ndo post ambayo aliachia mtu mzima Harmonize muda kadhaa uliopita. Lakini by the way, story kaja baada ya kuposti hiyo picha tukaona wasanii wawili ambao hawajapendezwa na hiyo issue. Hapa namzungumzia Jux pamoja na Darassa CMG. Wao waliweza kuposti, walicomment kwenye hiyo posti. Walichokifanya bwana, wao walienda moja kwa moja kwenye comment, upande wa comment section kwenye hiyo posti na kuandika hivi. Jux alicomment, tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiuongozi zifuatwe. Huyo alikuwa Juma Jux. Jux huyo aliweza kuposti hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alimtolea uvivu, naweza kusema Harmonize. Umeona bwana. Baada ya kufanya hivyo haikupita muda mrefu naye Darassa CMG 255 kwenye ukurasa wake wa Instagram kama anavyojiita yeye bwana aliweza kuposti kama artist, naamini kwenye support, lakini vitu kama hivi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi unaziweka. Yes, sasa hiyo huyo ni Darassa CMG aliweza kumlipua kama hivyo bwana Harmonize ambaye tayari ashaandaa show yake, lakini by the way tumeona wakaja kama wakamsnitch. Sasa baada ya kufanya hivyo tumeona Harmonize akatoa tena ile list ya pili and then hao wasanii hawapo, yani amewatoa. Yes, hiyo ni story namba moja. Hiyo ni story namba moja ambayo inahusiana mwanadada I mean inahusiana na Harmonize. Story ya pili ambayo ipo kwenye digital platform zote na ambayo imeweza kutrend usiku huu wa leo, msanii Harmonize amechora tattoo ya BRIANA TZ. Huyu ni BRIANA mpenzi wake mpya. Kama tunavyofahamu Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi wa kubadilisha badilisha wapenzi, na yeye amekuwa na hulka ya wapenzi wazungu. Tumeona alikuwa na Kajala, lakini penzi lao likaja likaenda likaachana na nini, lakini this time around anatoka na BRIANA TZ, lakini inasemekana tayari ameshachora tattoo ya BRIANA. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini, sisi tutaisoma. Pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili tu pale taarifa zetu zinapotoka ujihakikishie kupata taarifa hizo punde tu pale pale zinapotoka. Mimi usisahau kunifuata kwenye social media zote, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, natumia Bdazo_TZ. Utajikuwa pia umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mshikaji wangu pia, kwani kila kitu tunachokiposti basi tunakuwa tunakisogeza na karibu na Bdazzo TZ. Thank you sana kwa time yako this time around. Usiku mwema, naweza nikasema bye bye, tukutane tena baadaye kwa ajili ya kupeana vitu vizuri kutokea hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Thank you sana. Mimi na sign out. Bye bye.